Ndugu na marafiki wa karibu wanaweza kuwa ni msaada mkubwa sana katika wewe kuchomoka kwenye maisha ya kwako. Kuna dhana moja imekuwa mbovu sana kwamba oh, ndugu wabaya, ndugu wabaya, ndugu wabaya, ndugu wabaya. Sio kweli. Mimi napingana sana na usemi huo. Unajua hiyo ni mpango tu ya shetani wakati mwingine. Kwa sababu gani? Mtu yoyote anayemchukia ndugu yake yeye ni muuaji. Kwa hiyo kuna fitina ambazo zimewekwa kwa ajili ya kutuharibia tu familia, lakini kiukweli hakuna watu wazuri kama ndugu. Tunakosaga sehemu moja tu kwamba ndugu wanaweza kaonekana wabaya kwa sababu ya seriousness yako tu mwenyewe. Haujaonyesha serious kwenye hicho kitu cha kwako ambacho. Lakini kama ukienda na mpango kazi mzuri kabisa, mimi leo niko hapa kusema kwamba ndugu wanaweza wakakusaidia ukaanza kazi ya kwako. Kwa nini? Unaweza kuwa na uchungu na wewe karibu zaidi, sawa, na akakusaidia. Nimeona mimi watu wengi wamesaidiwa na ndugu sana sana kiukweli. Na halafu hebu fikiria, unaweza kukimbia ukawa na manguvu lakini ukisharudi pia unafikiria na wanakuwa karibu na wewe. Wewe ugua tu hapa ulale ndani, tap, rafiki watakuja, watafika, watachoka. Lakini ndugu bado atakuwa pamoja na wewe. Sio kama unakielewa hicho kitu. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo mimi nitamani tufikiri pamoja na wewe. Hivi umefikiria kwa nini Mungu hajatuacha tuchague wenyewe ndugu? Katuchagulia. Mimi nimezaliwa nimekuta ndugu zangu. Watu wa mjomba, watu wa mdogo, nimekuta mkubwa mdogo, na wala sikuomba nikasema naomba niende hapa. Mungu alijua kuna siri kubwa sana katika ndugu ambaye anaweza kusaidia ukachomoka ukaenda mbele. Marafiki unachagua mwenyewe, lakini ndugu huchagui. Wala mimi nizaliwe na fulani huchagui, nizaliwe kwenye ukoo fulani huchagui. Mungu anakuchagulia. Kama Mungu anatuchagulia, inaweza kama hatuelewi hili jambo hili. Kama Mungu amekuchagulia ndugu, ina maana kuna nguvu kubwa sana katika ndugu. Na alijua kabisa kwamba kama mimi nimekuchagulia ndugu, sasa kama Mungu amekuchagulia akakutaka uzaliwe na ndugu, na kama wewe inakuwaje ndugu amekukosea na ukabararuka, ukakimbia, ukajitenga, ukaondoka, kipi unachokifanya? Yaani wewe na Mungu nani ana akili? Una maana una akili ya kumzidi Mungu? Mungu sangetuacha basi tuchagulie ndugu, tuseme bwana mimi nataka nizaliwe ukoo fulani, nataka nizaliwe ukoo fulani. Ingekuwa sawa, lakini hakuna yeyote ambaye anachaguaga ndugu. Tunawakutaga humu ndani. Kwa maana mimi naamini Mungu huwa anatuchagulia, tunaingia ndani akijua kabisa hawa ndio watu wako wa sawa, unaweza ukatembea nao akakusaidia ukaendelea mbele zaidi. Sasa sisi tu kwa sababu ya viburi na uasi ndio tunasema ah, ndugu wabaya, ndugu bwana, bwana sio. Hakuna lolote. Ni mpango mbaya wa Ibilisi kutuharibia ile bond. Na Mungu mwenyewe akasemaje? Anayemchukia ndugu yake ni sasa na muuaji. Muuaji na muuaji wote haendi mbinguni. Si kama unaelewa ninachokiongea. Kwa maana hiyo, una kazi yako, una kitu chako. Ndugu wanaweza kukusaidia sana hata bila kuwa na kitu kibaya ndani kwako, kwa sababu wanajua mtenda nao wote. Kumbuka wakati msiba ukikupata, unaendaga wapi? Wa mwisho kuangalia maiti yako anakuwa marafiki, ndugu. Na ukifariki labda kwa ajali, ukapigiwa simu rafiki, lakini rafiki hawezi kufanya maamuzi yeyote, atatafuta ndugu. Ukitaka kuoa, ukienda kuchumbia kuoa, watasema kabisa kwamba ehe, ndugu zake wako wapi? Tunataka tujue ndugu zake. Kwa maana hiyo ndugu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Sawa, kwa sababu ya vurugu vurugu na vitu ambavyo na mipango, hebu tuangalie kwa jicho tofauti. Ni mipango fulani tu ya kijinga kijinga. Na of course hata marafiki wao wanatukera, wanatuudhi, hata ndugu watatukera, watatuudhi. Lakini haimaanishi kwamba tujiisolate, haimaanishi kwamba tujitenge na ndugu zetu, hapana. Bado tutasameheana, tutaendelea mbele. Kwa hiyo bwana, mimi leo ujumbe wangu ni kwamba ndugu ni wa muhimu sana kwenye mustakabali na maendeleo ya kwetu binafsi, ya kiuchumi, ya kielimu, ya kiroho na kila kitu. Ndugu, ndugu, ndugu wa tumbo moja mliozaliwa nao, wa baba mmoja mliozaliwa nao, mjomba na shangazi, imradi tu kuna connection ya ndugu. Ndugu ni wa muhimu mno, anaweza akakusaidia sana. Badilisha mtazamo leo kuhusiana na ndugu. Na kama mmekosana na ndugu zako, hamuongei, hamsemi, mmenuniana, unachokifanya ni cha kishetani, sio sawa. Hata kama amekukosea kiasi gani, shushe, nenda. Ndugu ndio huyo huyo, huwezi kupata ndugu nyingine yeyote maishani.